Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isaya Benson Kilembe, mwalimu wa neno la Mungu, unaendeleaje? Unaendeleaje huko uliko ndugu yangu?
Mimi siendelei, isipokuwa tu hiyo courage ya Irani walionayo ndio imenishangaza kuwa wanataka sasa kuipiga Marekani moja kwa moja
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
kwa kutengeneza kombora la kilomita 15,000, kwa sababu sisi tumezoea kuona makombora ya kilomita 2,000 mpaka 4,000 5,000 hapo. Nafikiri unakumbuka kisiwa cha Diego Garcia ambacho kilifikiwa na makombora ya Irani, lakini hili la kilomita 15,000 unawezaje kuliongelea hili?
ndiyo. Ni bwana mmoja kwenye ukurasa kule wa Facebook alikomenti akasema kwamba kwa nini basi wasifanye tu iwe ni kombora lenye uwezo wa kusafiri kilomita 20,000, yani waitoe hiyo 15,000 iwe ni 20,000.
Eh,
Mwalimu, kuanzia kombora la kilomita 15,000, hiyo mara nyingi ni intercontinental ballistic missiles, ni makombora ambayo inaweza likahama kutoka bara moja kwenda bara lingine. Na kwa uzoefu tu wa kawaida ambao upo mpaka sasa, taarifa ambazo zimethibitika zinasema kwamba Irani ana uwezo, ana makombora yenye uwezo wa kusafiri kilomita 4,000. Wengine wanasema mpaka, lakini ni kilomita 4,000 ndio uwezo wa Irani. Maanake pale alipo Irani ana uwezo wa kuigonga Uingereza. Lakini pia kuna ambao wanasema kwamba Irani pia ana makombora ambayo yana uwezo wa kusafiri kilomita 6,000, tukimaanisha kwamba Irani ana uwezo pia wa kuigonga Ukraine kama alivyozungumza, kwa sababu hivi majuzi majuzi hapa Ukraine alishambulia meli kama sikosei, ambazo zina uhusiano na Iran, na Iran akaahidi kwamba ataigonga Ukraine vilivyo, lakini baadaye kidogo tukaona kwamba Ukraine akawa ameomba msamaha ili kuepuka kipondo. Akaomba msamaha, bwana Irani, tusamee bwana, hatukujua ile meli ni ya kwako hivi na hivi, kwa hiyo tusamee. Maana ni kwamba Irani wakaisamea Ukraine kwamba tumeahirisha kuishambulia Ukraine kwa sababu Ukraine ameomba msamaha.
eh,
Mwalimu, kumbe ni kwamba Umoja wa Ulaya na washirika wake wote wanadhalilika, wanaaibika, ni fedhea. Tumeamini ya kwamba miaka mingi Uingereza ni mbabe, tumeamini ya kwamba si Marekani ni mbabe, tumeamini ya kwamba Ufaransa, Ujerumani ni mataifa ambayo yana nguvu sana kiuchumi na pia kijeshi, lakini sasa kwa kipindi hiki ambacho Iran ameibuka, ni wazi kabisa kwamba Uingereza hamna kitu, Ujerumani hamna kitu, Ufaransa hamna kitu, yaani Urusi mwenyewe nani, Marekani hamna kitu, labda wakiungana au hata wakiungana pia hamna kitu, kwa sababu mwalimu, utakumbuka kwamba kambi za Uingereza zimepigwa pale, lakini hamna kitu.
eh,
Uturuki pia nadhani pia kuna kipindi aliguswa kidogo, lakini pia hamna kitu. Watu wameungana na kuungana, lakini pia hamna kitu. Maana kwamba Irani ametufundisha kwamba sasa zama zile unazosikia kila siku, zama za Marekani zimeisha.
eh, eh,
Unasikia kila siku zama za Marekani zimeisha. Nadhani ndio hii taratibu inaendelea kuanguka, yaani taratibu, sababu Marekani haiwezi kuanguka ndani ya siku moja, itachukua muda mrefu sana mpaka Marekani ianguke, lakini ndio hivi inaanguka mdogo mdogo, na baadhi ya maafisa wakubwa sana wa ngazi za juu wa upande wa Marekani wamewashauri washauri wa Trump, yaani maafisa wamewashauri washauri wa Trump, yaani wale ambao wanamshauri Trump ya kwamba hatuwezi na hamuwezi na hamtaweza kuiangusha Irani kwa kutumia mashambulizi ya makombora peke yake. Yaani makombora peke yake hauwezi kuiangusha Irani. Umeona? Lakini pia vile vile tumesikia pale ndani ya Tel Aviv, nazungumzia Jerusalem, au nazungumzia Israeli, baadhi ya maafisa wa ngazi za juu wawili wa Mossad wamefukuzwa kazi.
eh.
Kwa nini wamefukuzwa kazi? Kwa sababu ya kushindwa ama kufeli mipango yao dhidi ya Irani. Umeona eh? Yaani maafisa wa ngazi za juu wamefukuzwa kazi, na tumeona pia vile vile baadhi ya maafisa vile vile ndani ya taifa la Marekani pia wamefukuzwa kazi, wengi tu, wengine wamejiuzuru. Kwa sababu gani? Ya kushindwa kumdhibiti ama kuiadhibu ama kuiangusha serikali ya Waajemi ama pale Teherani. Mwalimu, nikumbushe tu kwamba bado vita vinaendelea na kama ambavyo amezungumza pia ndugu yetu waziri wilaya nani Araghchi, nani Mwakilembe namuitaga wewe nani?
Abbas Araghchi.
Abbas Araghchi amezungumza kwamba tunamshukuru sana Trump, tunamshukuru sana Trump. Sijui nikusomee mwalimu,
Ehe.
nikusomee kidogo hapa kauli hizo ambazo amezungumza mmoja ya kiongozi mwandamizi wa taifa la Irani dhidi ya Marekani kwamba wanamshukuru sana. Sasa sijajua wanamshukuru kwa lipi, naomba nikusomee hapa na wewe ujue ni kwa lipi, kwa namna gani ambavyo serikali ya Irani inaishukuru Marekani.
Eh. Ehe.
Na mimi naona serikali ya Irani inaishukuru Marekani kwa sababu kwanza Irani hawakujua kama wana uwezo mkubwa wa kupambana na Marekani, cha kwanza. Kwa Irani wanamshukuru Marekani kwa sababu Marekani amewafanya Irani wajue uwezo wao, wajue nguvu walionayo, wajue ujasiri waliokuwa nao, wajue umoja waliokuwa nao.
Eh.
Yaani Marekani ameifanya Irani imekuwa na uwezo mkubwa, imekuwa ngangari, dunia imejua. Yani bila Marekani kuivamia Irani, maana Irani tusingejua uwezo ambao Mwajemi anao, tusingejua nguvu ambazo Mwajemi anazo. Kwa Marekani kuivamia Irani, dunia imejua uwezo wa Irani.
Ehe.
Mwalimu, naomba nikusomee kwanza hapa. Haya ni maoni yangu mimi. Na pia vile vile kwa kitendo cha Marekani, kuishambulia Irani, tumejua Irani imejua kwamba inahitaji kutengeneza makombora ya masafa marefu ili waipigie huko huko.
Eh. Ipigwe huko huko iliko nini? Marekani.
Huko huko. Kwa sababu gani? Sasa hivi Marekani, Irani yeye ana makombora masafa ya wastani kilomita 4,000, kilomita 6,000 mwisho.
Eh.
Sasa manake ni kwamba sasa hivi Irani ameshajifunza kwamba inabidi watengeneze makombora yenye uwezo wa kilomita 15,000 mpaka 20,000 ili wao wanaipigia Marekani huko huko, ili wananchi wa Marekani wajue vita ni vibaya kiasi gani.
Eh.
Moja pia jambo ambalo nadhani sasa watakuwa wamejua. Sasa
Naam.
kwanza Irani imetangaza makombora mengine mapya, uyafahamu, mapya mapya kabisa imetangaza.
Ehe. Mbali na yale walionayo.
Mbali na hayo walionayo, mbali na hili la kilomita 15,000 ambayo inakuja, wametangaza Irani ujio wa madude au makombora mapya kabisa Mwakilembe.
Eh.
Ndio maana mimi nakwambia Mwakilembe kwamba taifa lenye nguvu Mashariki ya Kati ni moja. Taifa lenye nguvu Mashariki ya Kati ni moja. Taifa lenye nguvu duniani kwa sasa ni mataifa matatu.
Ehe.
Mataifa yenye nguvu duniani kwa sasa ambayo yamesimama dhidi ya Marekani ni matatu: Urusi, Irani, Korea Kaskazini. Mwalimu, kabla sijaendelea, tuwakumbushe watu wote ambao wako tayari kupata kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu kinauzwa shilingi 32,000 kwa mtu ambaye ananisikia kupitia hii IBM Channel ama Ukuu wa Mwafrika ni shilingi 32,000. Yote ambaye yuko tayari kupata kitabu hicho atapiga 0762 15 50 25 kupata kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, 0762 15 50 25. Mwalimu, makombora mapya ambayo ametangaza Mwajemi ni haya hapa.
Naam. Ehe.
Moja linaitwa Fathi.
Okay.
Moja inaitwa Fathi, haijulikani yana uwezo wa kusafiri kilomita ngapi, haijulikani. Ila kombora moja ile yametangazwa, makombora mapya mawili kabisa yametangazwa.
Lakini limetangazwa.
Moja inaitwa Fathi, la pili inaitwa Uhudi. La pili inaitwa Uhudi, au kwa lugha nyepesi tuseme ni Uhuni, lakini ni Uhudi. Makombora mawili ya Mwajemi mapya ambayo yametangaza hii leo ni Fathi na Uhudi. Nikusomea kidogo, ukweli ni kwamba mataifa ambayo hayawezi kutengeneza teknolojia za kiusalama na silaha zake yenyewe ni mataifa watumwa, na ule utumwa wa kisasa ambao ni mbaya zaidi. Kabla ya yote, hongera Irani Kwa kuleta darasa huru. Yaani tumpongeze Mwajemi mwalimu kwa kutufundisha, kwa kutufungulia dunia. Taifa ambalo haliwezi kutengeneza ama kuunda makombora ya masafa marefu au makombora ni mataifa akitumwa.
Eh,
Sasa Benson Mwakilembe, bado naandaa kutafutia taarifa, mbona siipati taarifa husika hii hapa. Irani yamshukuru Trump, yaani Irani yamshukuru Trump mwalimu. Irani mpaka sasa nani ameshinda vita? Yaani mpaka sasa dunia nzima, hata wewe nikikuza mwalimu mpaka papo ulipo, mpaka hivi tunavyozungumza, ni nani aliyeshinda vita?
eh, eh,
Ni swali ambalo watakao wajibu wapenzi watazamaji wa IBM Channel ama Ukuu wa Mwafrika.
eh,
Waziri wa mambo ya nje wa Iran Dr. Abbas Saidi Araghchi amedai kuwa Marekani na washirika wake walipoanzisha vita dhidi ya Irani walilenga kuangusha serikali ya Teherani ndani ya masaa 48.
ehe,
Irani, Marekani, Israeli, Umoja wa Ulaya na washirika wake, iwe ni Saudi Arabia iwe ni nani, walifikiria wanaweza kaiangusha Irani ndani ya masaa 48.
eh,
Hata hivyo, kwa mujibu wa kauli yake, vita hivyo vimeendelea kwa siku 184
mpaka sasa.
huku akidai kuwa Irani imeweza kuvumilia mashambulizi na kudhibiti maeneo muhimu ya kimkakati ikiwemo eneo la Hormuz.
Ehe,
Araghchi pia amemtaja rais wa Marekani Donald Trump akidai kuwa Irani inaweza kupata dola bilioni 100 kutokana na mapato yanayohusishwa na mkusanyo katika eneo la Hormuz. Akitumia kauli hiyo kama hoja ya kuuliza upande gani umefanikiwa zaidi katika vita, waziri huyo aliuliza, mpaka hapo nani ambaye ameshinda vita?
aha,
Irani inakusanya dola bilioni 100 kupitia mlango wa Hormuz. Nani aliyeshinda vita?
ndio,
Si umeelewa? Kwa hiyo waziri wa mambo huyu sio ya nje ya huyu Araghchi amesema kwamba Irani ndio imeshinda vita na amemshukuru Trump kwa kuivamia Irani. Kwa Trump kuivamia Irani imeifanya Irani ijitangaze zaidi kiuchumi duniani, imefanya Irani iingize pesa nyingi zaidi, isifike zaidi, yani ikubalike zaidi duniani.
sawa,
Tunasema asante Trump kwa kuivamia Irani. Kwa hiyo sasa Mwakilembe, ni wazi kabisa kwamba lipo kombora linakuja ambalo Mwajemi ametangaza lenye uwezo wa kusafiri kilomita 15,000 na lengo kubwa la kombora hili ni mahususi kwa ajili ya Marekani, yaani majimbo yote ya Marekani yatakuwa hatarini. Na lengo kubwa ni ili kuwafanya watu wa Marekani waonje utamu wa vita, wajue athari za vita, waelewe kwamba vita ni nini. Sasa hivi watu wa Marekani, raia wa Marekani hawajui utamu wa vita, hawaelewi madhara yake, hawajui ubaya wake, wanashangilia tu. Kwa lengo la Irani ni kuunda kombora la moja kwa moja mpaka Marekani ili waonje utamu wa jiwe.
okay,
Umeona Mwakilembe bwana? Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ilivyo, na Mwajemi ametangaza makombora yake mapya hayo, na huyo Abasi ameyahoja kwamba mpaka sasa aliyeshinda vita ni nani, na dunia inajua, na Trump anatapatapa anahangaika, na CIA wameshauri washauri wa Trump kwamba huwezi kuangusha taifa la Irani kwa kupitia nini?
ehe,
Kwa kupitia makombora. Lakini pia vile vile ufahamu pia kwamba Mossad ndani ya Israeli, viongozi waandamizi wakubwa wawili wa Mossad wamefutwa kazi kwa sababu ya kushindwa kuishauri Israeli vizuri, ama kushindwa kutoa taarifa nzuri, ama kushindwa kufanya tafiti zao vizuri, mpaka kufikia hatua mpaka sasa serikali ya Irani bado ipo ina nguvu kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo sasa Mwakilembe, mimi yangu ni hayo. Tuwakumbushe wote ambao wako tayari basi kupata kitabu chao, kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, basi wapige 0762 15 50 25 kupata kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Mwakilembe, mbabe Mashariki ya Kati ni mmoja tu. Mbabe Mashariki ya Kati ni mmoja tu. Ni nani Mwakilembe?
Mwajemi,
Ni Mwajemi ambaye mpaka sasa hivi amesimama kidete dhidi ya taifa kubwa yenye nguvu duniani, Marekani. Lakini nguvu hiyo hatujaiona bado Mashariki ya Kati, Isa Benson Mwakilembe. Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana na kushukuru pia.
Asante sana.